Dakta mtazamaji, karibu kwenye Kimasomaso, Jumamosi nyingine teule, jioni njema kwangu, natumai pia kwako. Kenya imegonga vichwa vya habari kwa kuweza kubatilisha uchaguzi wa urais hapa Kenya, baadaye kukaandaliwa marudio ya uchaguzi huo, lakini vuta nkuvute za kisiasa zinashuhudiwa hadi leo. Misimamo ya upinzani NASA na vuguvugu la NRM likishuhudia mambo mengi kabisa hapa Kenya, kama vile kuweza kususia baadhi ya bidhaa. Wakenya sasa wamejipata njia panda, hawajui wasikize nani. Vile vile kumetokezea minong'ono ya upinzani kwamba iwapo Rais Uhuru Kenyatta ataapishwa, pia wao watamwapisha kiongozi wao Raila Odinga. Je, hali hii itamweka Mkenya wapi? Na wakati haya yakijiri, Wakenya wengi wanakumbushwa na kutoneshwa vidonda vya mwaka 2007, 2008. Ndio maana leo tunachukua fursa hii kuweza kujadili siasa za chuki na jinsi ya kujiepusha na siasa hizi. Katika mitandao ya kijamii kwenye Twitter twakuuliza, je, unahisi kwamba wanasiasa wanawajibika vilivyo kuweza kuwaepusha Wakenya na chuki baina yao kisiasa? Je, unahisi kwamba wanasiasa wanawajibika vilivyo kuweza kuwaepusha Wakenya na chuki za kisiasa? Sema nasi katika Twitter @KTN News, @Lofty Matambo, hashtag ni Kimasomaso. Kwanza tupate vidokezo.
Hata watoto yangu nikikupea picha yangu wanaweka picha ya baba yao hapo, unaona.
Machungu ya kutoneshwa kidonda cha kumpoteza mume katika ghasia za baada ya uchaguzi wa 2007.
Lakini hadi leo yeye hawezi kafika Kericho. Sasa wewe unaweza sema kweli wewe ni mwana Kenya halisi?
Kwenye mada kuu leo tujadili siasa za chuki na athari zake.
Pia Mheshimiwa Rais.
Nataka uniambie fedha za road fund ni kiasi gani?
Na katika kimbwanga cha wiki, tazama jinsi Rais Magufuli anavyopambana na mawaziri wake hadharani. Naam, mtazamaji, miaka 10 iliyopita Hannah Wanjiru anakumbuka fika yaliyomfika bwanake walipokuwa wakiishi Kericho, kaunti ambayo walikuwa wameishi kwa zaidi ya miaka 35, lakini uhasimu wa kisiasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 ukaweza kuyachukua maisha ya bwanake mpendwa. Pata kisa chake.
Ilinipata Kericho, huko ndio tulikuwa tunaishi. Alafu sasa wakati walitoa fujo tukakaa kidogo, alafu sasa ndio tukakuja tukahamia Gilgil kwanza, alafu sasa ndio tukakuja na huku. Walimuua kwa sababu ya shamba. Walimuua kwa sababu ya shamba. Ilikuwa ni kwao. Wa Kalenjin sasa si ni kwao pande hiyo. Haikuwa yao. Lakini sijui pahali walitolewa wakati vita ilianza anza, sijui pahali walitolewa wakakuja sasa wakamwagwa huko kwa wingi. Bila walimwagwa kwa wingi, sasa vile alirudi ati kuna shamba tulikuwa tunalima huko. Sasa akarudi wakamvamia. Mimi mwenyewe sikukuwa na kazi, na yeye ndio alikuwa anatutafutia. Ilisumbua mimi kwa sababu hata baadaye nilikuja kupata ugonjwa ambaye sikuwa nayo. Kama pressure sikukuwa nayo, sukari sikukuwa nayo. Na saa hii ninatumia hizo madawa yote. Kwa hivyo ilikuwa ni shida. Kwa sababu hata watoto Unaona kama watoto sasa hawana baba, sisi ndio tunasumbukana, ndio tukule, tuvae, kitu kama hiyo. Mnajua vile nilitoka hapa, mimi nilikuwa hapa, nikapigiwa simu ya kwamba amekufa. Sasa ni kuenda tu huko.
Ukaenda pa Kericho.
Sasa kuenda huko tulimsika kwa kaburi. Unaona? Na hao watu tuseme tu mimi ninafikiria ni kama, lakini si vizuri kufikiria, lakini kuna vijana wawili walikuja wakaokoka kwa kaburi yake. Sasa nikafikiria nikaona ni kama ni wale, lakini sasa wanataka kujificha. Lakini si kukata kauli. Maana hakuna mtu aliwajua. Na walikuwa watu wengi. Aliuliwa na watu wengi. Kwa hivyo sasa huwezi kufikiria ni huyu ama ni mwingine. Lakini hao wakati walikuja kujifanya hapo kama wanaokoka, nilifikiria kitu. Yananikumbusha mambo mengi sana. Kwa sababu nikikumbuka hiyo vita ndio ilifanya nikose bwana na watoto wakose baba yao. Hiyo kitu inanipea uchungu. Na ninakumbuka mambo mingi kama vita hiyo ilikuwa ni mbaya kabisa, kwa sababu kitambo tutoke huko tulikuwa tunalala kwa polisi. Unaona? Ndio sasa tukaona hii maisha ni ngumu. Wacha tutoke tukuje na pande hii. Na hata kabla tutoke walikuwa wanafunga majia kufanya mambo mingi sana. Kwa hivyo singependa mambo kama hiyo ifanyike wakati mwingine. Sijasonga vile, sijasonga vile inatakikana, kwa sababu nimekwambia vizuri ya kwamba huyo mzee ndiye alikuwa mkate wa kila siku. Na saa hii mimi ni kusumbukana, ninasumbukana. Ndio nikule, watoto wakule, na wako na watoto yao. Unaona sasa? Maisha ni ngumu bado. Lakini nimejaribu kusahau yaliyopita. Lakini si bado sijasahau vile, kwa sababu nikikaa hivi ninakumbuka hii. Nikipatwa na shida ninaona hapa haingekuwa hivyo.
Waliotekeleza kitendo hiki.
Wenye wanaambiwa watoe fujo, kwa sababu si wanakuwaga na watu yao wanatoka nyuma yao. Sasa mimi ningesema tu si vizuri kama saa hii vile tuko hivyo, amani tu. Mi naomba tu amani, amani, amani.
Na mtazamaji, karibu tuweze kuwafahamu wageni wetu ili tuweze kujadili swala hili la siasa za chuki. Mwisho kabisa kule ni mshauri wetu nasaha Susan Gitau, karibu sana.
Asante.
Alafu anafuatwa na Arthur Wasonga ambaye ni vile vile mwanaharakati wa amani ambaye pia aliweza kuathirika mwaka 2007 akiishi pale Mathare na familia yake chini ya vuguvugu la One Nation Under God. Atakuwa anazungumzia athari za michafuko ya kisiasa. Alafu karibu nami hapa ni Hannah Wanjiru ambaye ndo mwenye kisa siku ya leo. Karibuni sana.
Asante.
Naam. Tuanze na Susan. Baada ya kutazama kisa chake Hannah, je, Tunajipata tukielekea pale tena, ama wanasiasa wanawajibika kama nilivyouliza kuhakikisha kwamba haturudi pale?
Sisemi eti haiwezekani, inaweza wezekana Wakenya wafike pale. Lakini kama tungekuwa Wakenya ambao wanajali maslahi yao na wengine, wanasiasa si wengi kwangu, si wengi hasa, kwa sababu mwananchi wa kawaida ukimwangalia ndiye ako na nambari, lakini ni kama tumepatia wanasiasa tuseme nguvu zote za kutuelekeza pahali wao wanataka. Nikiangalia historia ya Hannah Wanjiru, wakati watu wanavurugana na wakati kuna kifo ama kuna mambo ambayo ni dhulma katika mambo ya wanadamu, unapata kwamba mama kama Hannah venye umeona kumbukumbu zinakuwa kila wakati anisikia siasa, mambo ya kupiga kura, yale mambo yote anayakumbuka. Kwa hivyo tena tunamweka kazama kwa kile kiwewe cha siasa. Utamwangalia uone kwamba hadi leo hajai sahau, lakini hadi leo yeye hawezi kafika Kericho. Sasa wewe unaweza sema kweli wewe ni mwana Kenya halisi? Pahali huwezi fika Kenya hii, mali yake aliacha pale. Bwanake alipokuwa ameenda pale alikuwa kwenda kuangalia mali yake. Aliuawa tu pale pale tu mali yake iko. Halafu unaona
Maana kila kitu kilikuwa kimetulia, ulikuwa unaelekea mwezi wa 8 wa mwaka 2008 na alikuwa amerudi akijua kila kitu shwari.
ndio. Lakini unakuta kumbe wale watu wangali wewe wanakuchukua kama adui.
Hivi ni kusema kwamba tuweza kuwa twachekeana, lakini bado kuna vitu tumeficha chini yetu kama Wakenya.
Ndio hiyo. Na sasa hili ndilo jambo ambalo mimi kama mshauri nasaha nahofia. Maanake kuna watu wanaongea, wengine wana vidonda, wanaumia. Mnapoongea mambo ya tuseme hata kususia bidhaa vene, tuseme NRM wamesema yao inaweza kuwa ni kweli, kuna venye wanafikiria hii inaweza fanya serikali ichukue labda mwelekeo fulani, lakini kwa mwananchi wa kawaida jambo lolote ambalo linaweza mkumbusha kunaweza kuwa na vurugu, unamuumiza, na huyo ndiye naye hana sauti.
Naam.
Labda hii sauti mnaowape kama hapa, yeye akaongea na natumai wanawaangalia lakini langu ni kusema wakitenda lile jambo, sisi wanashauri nasaha pia ni kazi mingi sana, na pia sisi tunajipata katika kiwewe kile kile,
Naam. Kile kile ambacho wale waathiriwa wanapitia.
kwa sababu wale kama wao sasa miaka 10 ishapita, hakuna hata kupata ile marupurupu yao.
Naam, tutakuja tuangalie namna gani tunapambana na kuweza kudhibiti hawa waathiriwa ama kuwasaidia. Tumlete Arthur, kisa chako mwaka 2007 pale Mathare.
Hapo Mathare wakati wa uchaguzi mwaka wa 2007 kulitokea machafuko kwa sababu hakukuwa na uelewano kulingana na uchaguzi wa urais. Mimi kama mwanaharakati wa amani katika kama kabila, mimi ni Mjaluo na mke wangu ni Mkamba, na wakati huo sehemu inaitwa Kariobangi ilikuwa imegawanyika mara mbili. Kulikuwa na ile sehemu ambayo kule chini wakaaji pale wengi wao walikuwa katika chama cha ODM na huku juu wengi wao walikuwa katika chama cha PNU.
Naam.
Na kwa sababu wale ambao walikuwa wanaunga mkono chama cha ODM walikuwa katika ile sehemu ya barabara kule chini ilikuwa inajulikana kama Kisumu na huku juu inajulikana kama Othaya. Na mimi wakati huo pia nilijihusisha katika siasa.
Sasa wewe ulikuwa Kisumu ama Othaya?
Sasa katika ile sadfa mimi nilijipata katika Othaya.
Ulikuwa unaishi Othaya.
Othaya. Na hapo Othaya
Ilikuwa ni kama ni kama mbuzi kuingia katika kichaka cha simba.
hivyo basi. Sasa ikawa pale ambapo tulikuwa tunaishi mimi na mke wangu na watoto, alikuwa naishi katika ghorofa fulani third floor. Na ikawa sasa machafuko yameanza. Na hapa vijana ambao walikuwa katika chama cha PNU wengi wao wakaja sasa wakisema kabila fulani itoke.
Naam.
Na kwa sababu pia wakati huo nilikuwa nimejihusisha katika siasa pia, nilikuwa na wania kiti ya kansela wakati huo.
Ulikuwa mwania kiti ule wakati.
Sasa ikawa wananitambua na wakaja wakasema ya kwamba Wasonga ambaye alikuwa amesimama katika chama cha ODM atoke katika hii ploti.
Naam.
Wakaja wengi sana, na ikawa sasa yule ambaye alikuwa amesimamia ploti hiyo, mama fulani, akakataa kufungua ile gate. Ikawa sasa hawawezi kuingia ndani. Na wakati niliona sasa maisha yangu iko katika hatari, ilibidi nihame. Lakini kabla sikuhama siku hiyo, lakini kabla sijahama ikawa sasa Vice President wakati huo Kalonzo Musyoka ameingia katika ile chama cha, ameingia katika serikali, akawa Vice President.
Au kuhama siku hiyo hiyo. Naam. Amepita katikati yao.
Yes, kwa hivyo hapa Othaya Wakamba wanakubaliwa.
Naam.
Unaelewa? Kwa hivyo sasa ikabidi tunamtegemea mke wangu kuteremka kule chini kwenda dukani ili sisi wenyewe tuweze kupata chakula na chochote ambacho tungependa kupata kutoka maduka, sababu mimi mwenyewe siwezi teremka.
Naam.
Sasa ikabidi sasa mimi tuhame, nikaenda pale Rongai na familia yangu. So wakati nilifika Rongai, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ikawa nimetoka kazini jioni. Sasa kufungua ile gate, nikaona watoto wawili katika wa umri kama 10 hivi wakicheza katika ile sink na maji.
Naam.
Wakati waliniona wakawa na mshangao, wakaanza kuimba ashalolo mjaluo, nami nikashtuka, kwa nini wanaimba hivi ile?
Ah.
Nami nikaingia kwenye nyumba nikamweleza mke wangu yaliyonipata kule nje.
Naam.
Mama akaniambia kwamba pengine hawa watoto, nikamuuliza ilikuwaje hawa watoto wakajua mimi ni Mjaluo? Pengine ni sura yangu ama rangi yangu ya mwili. Lakini tukasema kwamba hawa watoto pengine walijua kabila letu kwa sababu katika nyumba yao wazazi wao walikuwa wanazungumza kana kwamba ile mlango fulani ni ya kabila fulani.
Ni ya kabila fulani.
Kwa hivyo wakati huo Kariobangi watu wengi walipoteza maisha na hata watu wakapoteza mali kwa sababu kulikuwa na uharibifu wa mali.
Naam. Naam. Kwa hivyo ukiona haya ambayo yanatokea sasa hivi, kwa mfano vuguvugu la NRM kususia bidhaa, wakihesabu twahesabu, wakiapisha twapisha, hao wengine wanasema tulishinda tulishinda.
Yes.
Unaona picha gani labda ya Kenya?
Mambo haya yanatutia hofu sana, hasa mimi kama mwanaharakati, kwa sababu yale ambayo yanatendeka kwa sasa sio mbali na yale ambayo yalitendeka wakati wa mwaka wa 2007, 8 mpaka 9.
Yanakaribia.
Yanakaribiana. Na hata ukienda kule mashinani unapata kwamba watu wako na misimamo mikali ya kisiasa kulingana na eneo ambayo wewe mwenyewe unaegemea.
Naam.
Na wakati wanasiasa wanachukua misimamo mikali mikali, yanatia watu hofu na yanafanya watu wasiweze kuishi kwa ile hali ya utangamano, jinsi inavyotakikana. Kwa hivyo sisi kama wanaharakati wa amani, ombi letu kwa sasa ni ya kwamba wanasiasa wawe watu ambao ni waangalifu zaidi kwa yale mambo ambao wanasema na yale ambao wanatenda, kwa sababu kuna ile uwezekano huenda tukajipata katika ile hali ya mwaka 2007 2008.
Naam. Hana ameelezea kisa chake labda karibu kifanana chako, lakini chako kinahuzunisha zaidi. Umepona sasa hivi ama bado ukiyasikia haya yanayoendelea yanakuregesha pale pale?
Sidhani kama nitaweza pona haraka kiasi hiyo unasema, kwa sababu bado ninayakumbuka hayo mambo.
Naam. Pole sana.
Na nikiona ama nisikie mambo kama hayo, ninasikia si mazuri. Ikiwezekana kama watu wataweza kuwa na mafikirio mazuri, wataweza kuepuka haya mambo, kwa sababu ni mambo mabaya, mambo ambaye itaweza kuleta tabu sana na si mazuri kwa upande wangu na hata kwa upande wa wengine. Si mazuri kabisa, kwa sababu ninakumbuka vizuri sana, na hata hiyo picha, hata watoto yangu nikikupea picha yangu wanaweka picha ya baba yao hapo, unaona.
Naam.
Sasa ninaona ni kama Hata wao hawajasahau hiyo mambo. Wanaweka picha ya baba yao hapo. Niliona hiyo picha nikashindwa ni kwa nini wanaiweka hapo. Lakini si ni kwa sababu ya mapenzi ya baba yao.
Naam.
Na wanaona ni afadhali waweke ili sijui ni kwa nini. Na hao mambo yalikuwa mazito.
Naam. Hannah, pole sana kwa mambo hayo mazito. Tuomba Mwenyezi Mungu akuzidishie faraja ya haraka. Tumlaumu nani? Ni wanasiasa tumekuwa tukiwalaumu kila mara, ama pia sisi wenyewe tuna matatizo yetu kama raia? Kwa mtazamo wako?
Mwanzo tulaumu hawa wanasiasa, lakini pia hata sisi wenyewe tujilaumu, kwa sababu wanasiasa wakiongea na watu pia wanafuata hiyo mambo kwa ile tabia si nzuri, unaona? Wanafuata na hao wenyewe ndio wenye mfurugo, lakini wakikosa kusikia wanasiasa, hao mambo yatafanyika kweli? Haiwezi. Lakini kwa sababu wanasiasa wakiongea na wao wanawafuata, hiyo kitu ndio inalete tabu.
Arthur, ni wanasiasa ama ni sisi?
Ndio. Kwangu mimi kwanza ningewalaumu wanasiasa kwa sababu mienendo yao ni ile ya kuwagawanya Wakenya kwa minajili ya kupata uongozi.
Lakini hizo ndo siasa, lazima upate ufuasi na lazima uzungumze ndo watu wakufuate, lazima utikise.
Ndio. Lakini upande mwingine ndio. Ndio. Lakini pia lazima kuwe na nidhamu katika kutenda hayo. Kwa sababu pasipokuwa na nidhamu na ujiangalie tu wewe mwenyewe pasipo kuangalia nchi nzima, basi utakuwa ni mtu ambaye unajipenda wewe kuliko nchi. Upande mwingine pia wananchi pia lazima pia wachukue jukumu. Kwa sababu kwanza ni wao wenyewe wanawachagua hao wanasiasa. Ikiwa hivi leo mwanasiasa atakuja katika kongamano fulani, iwe ni katika pahali popote pale, na azungumze mambo ambayo hayafanyi Wakenya waje pamoja, ama azungumze mambo ya chuki, kama Wanakenya wenyewe katika hiyo kongamano watasema hala, hapana, hatutaki maneno ya chuki hapa, basi mwanasiasa hana budi ila ya kutii amri ya wananchi.
Naam, ya wananchi.
Kwa hivyo wananchi pia lazima wajue ya kwamba wana sauti ya kusema na kuhakikisha kwamba hii Kenya hii wanasiasa wanafanya jinsi wenyewe wanavyotaka.
Hapo hapo sijui kama sauti tunayo kweli, wacha nishirikishe washiriki wangu hapo kutoka maeneo mbalimbali nchini Kenya. Je, wanasiasa wanafanya wanavyopaswa kufanya ili kuweza kutushikanisha pamoja si kama wananchi, ama ndo wanatugawanyisha? Wacha tupate maoni ya wa kwanza hapa, jina alafu maoni yako.
Mi naitwa Agnes Wanjiku kutoka Githurai. Kwangu mimi nalaumu Wanjiku. Juu Wanjiku kwanza must think twice.
Si Wanjiku huyu lakini. Huyu ni Wanjiru.
Wanjiru, Wanjiru.
Wanjiku ni mwananchi wa kawaida.
Naam.
Sasa Wanjiku lazima afikirie na if possible she must or he must think thrice.
Not twice.
Yes. Juu hawa watu wanakwambia uende maandamano for example. Na huyu mtu ako na watoto wake na haezi waambia waende kwa maandamano. Na ukishikwa na ajali huko kwa maandamano, huyu mtu pia haezi kuja kukuona hata hospitali ama akulipie bill. Sasa mi kwangu na blame Wanjiku.
Unamblame Wanjiku. Mwanasiasa hana shida. Nyuma huko?
Asante sana. Kwa majina naitwa Clinton Cueva, na mi ningesema by the way, hata mi, as much as hiyo 207 208 nilikuwa mchanga kiasi, but nilikuwa affected kiasi kwa sababu nakumbuka hiyo siku ushago yetu ilikuwa Rift Valley, place inaitwa Moi's Bridge, eh? And tulikuwa tunalala kwa mandizi, so because hauko sure ukiwa kwako hauna amani, ukienda kanisani hakuna place ungekaa Ufeel uko comfortable. So as mtoto hiyo picha it always comes back. So venye unaona venye vitu zina happen sahi, nikikumbuka venye nilikuwa nalala kwa mandizi yenyewe, hiyo picha ikam poa, umeona? So I'm worried. And pia naweza sema mi nalaumu mwananchi kwa sababu jue mwanasiasa ye kazi yake ako pale kupiga kelele, na hiyo ndio kazi yake. Huwezi mlaumu useme ati sijui oh, yeye ndo alituambia tufanye. Wewe unaambiwa kwani wewe ni nani? Si una mawazo yako kujitumia mwenyewe kujiambia what is right and what is wrong. Because ukiangalia Raila akipatana na Uhuru anajua kutofautisha siasa na urafiki. Wakipatana mahali pa urafiki kama kanisani wanasalimiana, wakipatana ni siasa wanaitana venye wanaitana, but they will always be friends. So mi nasema kama wananchi, wacha kusema ati baba alisema, wacha kusema Uhuru alisema. Wewe unasema nini wewe mwenyewe? Asante.
Sauti yako. Aha. Naam.
Kwa majina naitwa George Otula, na mimi kwanza nalaumu wanasiasa na sana sana pia nalaumu wananchi. Wanasiasa, they are there to divide us, but sisi hatuoni. Kwa mfano, kama mwanasiasa amekwambia that tuende demonstrations, wewe si mtoto. Unaona polisi hapo hivyo, unaona wapiga kelele, alafu ukiumia wao hawakuji kuwasaidia. So ni sisi wananchi ndio lazima tujisaidie. Asante.
Sisi wenyewe ndo tujisaidie. Ya mwisho hapo chini. Naam.
Mi naitwa Lee, niko na comment. Mi naona kutoka si tukue wachanga, tumekuwa cultured na pengine wazazi wetu, pengine uncles, in a very unconscious way tumefunzwa kuwa tribal. Kwa sababu kwa mfano, ukikuja na rafiki yako kwenu, utapata mzazi anauliza rafiki yako anaitwa nani, anataka kujua jina lake la pili, alafu tena akuulize anatoka wapi. So kwa ile hali labda mzazi si kwa mapenzi yake kufanya ukuwe tribal, lakini unakuwa ukijua hivyo. Kwa hivyo mi naona maybe kutakuwa na some hope generation ya wazazi yetu ikiendelea kuendelea ikiisha, wakati si tutakuwa wazazi, naona ni kaa tribalism itashuka, kwa sababu sidhani sisi tuna care most about huyu ni wa kabila gani, ametoka wapi. Hapana. Unapata sisi hata haujui marafiki zako wengi wametoka wapi ama ni wa kabila gani, hatujali sisi.
Naam. Naam, tutachukua pumziko kwa maoni hayo, alafu tutarudi kuweza kuendelea na Kimasomaso tukiwa tunajadili siasa za chuki. Tukirudi unapata la kujuzwa.